Wapenzi watazamaji, naendelea na kipindi, nipo mtaa kwa mtaa kama nilivyosema, nipo Chamazi, mtaa kwa Msoma. Hapa nimemkuta kakaangu katulia kapozi. Kaka, mambo?
Poa poa, karibu.
Uko poa?
Ah, niko poa, namshukuru Mungu.
Hata usiponikaribisha mimi nakaa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Asnati Msinde, natokea Sheikh Katoto TV.
Naam.
Simu zangu naitwa nani?
Naitwa Adolf Zakaria Joseph.
Adolf.
Naam, naam.
Sawa. Adolf, kuna kitu kimoja nataka tukidiscuss kidogo hapa.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu, sio watu wote, kuna baadhi ya watu wana tabia ya kukojoa kwenye machupa na kutupa popote pale, unakuta barabarani, uchochoroni wanatupa.
Mm.
Sasa je, unaona hii tabia kweli ni ustaarabu mtu kukojoa na kutupa mikojo popote?
Naam, naam. Ah, sio ustaarabu, sio ustaarabu, lakini inategemeana na mazingira ambayo yamefanya hivyo. Kwa mfano, uko mtaani, sehemu za ambazo watu wapo, mazingira yanaruhusu kusema kwamba unaweza ukagonga hata sehemu fulani, ukaomba bana, naomba mnistiri kidogo, nimebanwa labda na haja kubwa au ndogo, bado inaweza ikakusaidia tu vizuri na watu wakakuruhusu ukaingia. Hata kama ni mazingira ya sokoni, bado kunakuwa na vyoo vya kulipia, unaweza ukaenda pale ukalipa, ni kiwango kidogo tu cha hela. Sana nikienda sana ni 200, 300 au 500. Kwa hiyo inakuwa sio swala la ustaarabu kukojoa kwenye chupa. Isitoshe, kuna watu ambao hizo chupa ambazo wanazitumia kama kazi, na ni vile ni vitu ambavyo ni vikishatupwa kinaweza tena kikafanyika tena kikaanzishwa kitu kingine kipya. Kwa hiyo inakuwa sio ustaarabu kukitumia kitu kama hicho na kukojoa mkojo kwenye chupa, inakuwa sio usafi wa mazingira, inakuwa inachafua hali ya hewa kidogo, kulingana kwamba kile kitu kishakiweka pale kinakuwa hakitoki tena wala kizami wala kiendi kokote, kinabaki kwenye ile chupa. Inakuwa kimazingira na kiusafi inakuwa sio salama sana kwa afya ya binadamu.
Kuna watoto wanakuwa labda unakuta umri wao ni mdogo, bado hawajajitambua kwamba mimi hapa kizuri kipi na kibaya kipi. Unapotupa ule mkojo pale, anakuta mtoto mwingine anajua labda ni juisi, anafungua labda anaweza akanywa au akachezea, inakuwa ni hatari pia kwa afya yake.
Ndiyo, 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 ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio. Mm. Na ndio maana nimesema hivi kiafya inakuwa sio nzuri. Chukulia mfano huwa watoto ambao umesema wewe, inaweza ikaleta athari kubwa sana kwa mtoto ambaye hajajua ni kitu gani ambacho kiko mle. Huenda labda ashaona, unajua kuna rangi zingine zinakuwa, yaani ukiangalia ni kama juisi.
Kama juisi fulani.
Sasa kama ukikutana na mtoto ambaye hajui ni kitu gani, unaweza ukajikuta anachukua, anafungua, anatakata kuonja au akanywa kabisa, hasina kujua kwamba huenda ni kitu kibaya ambacho kimo mle, kwa mfano mkojo, ambacho ni uchafu kabisa, ile ni taka mwili. Kwa hiyo na kiafya inakuwa sio nzuri tena na kimazingira inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ni vyema kama unajua kwamba umebanwa na haja zako, unaweza ukaomba sehemu yoyote wakakustiri au ukaenda sehemu itakulipia, ni kiwango kidogo sana unalipia, mambo yanakuwa vizuri tu ya. Ya, iko hivyo.
Adolf, ulishawahi kupitaga ukakuta makopo kama hayo chini yana mkojo? Ulishawahi kujishuhudia kwa macho yako?
Ya, ndio, nishawahi kupita sehemu kadha wa kadha nikaviona vitu kama hivyo. Ya, lakini ukijaribu labda kuuliza, kuna wengine waga wanaweza katoa sababu za msingi, japo kiafya sio nzuri, lakini wanaweza katoa sababu za msingi. Kwa mfano, huko mazingira ambapo hayasapoti kusema kwamba unaweza ukapata sehemu ya kujistiri. Kwa mfano, huko kwenye usafiri, ishawahi kunitokea hata mimi hiyo.
Sasa upo kwenye usafiri Adolf, ndo utachukua chupa ukojoe?
Ah, inategemeana na mazingira ambayo mpo. Kwa mfano, safari ndo imeanza, safari ndo imeanza, inakuwaje sasa unawashawishije kwa mfano kama ni hizi safari za masafa marefu, kwa mfano basi za mikoani, kwa kuwashawishi wale madereva kwamba simamisha, nataka nikajisaidie sehemu, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Labda akisema kustiri, ndo hapo utatafuta kijichupa, fanya mambo, maliza, tuangalie sehemu ya
Sasa hiyo sio mbaya sana kwa sababu utapokuwa umeshajisaidia, kwa sababu ni sehemu, kwa mfano unaenda mkoani, ndio unachomaanisha, si ndio?
Ah, ya ndicho ninachomaanisha.
Ehe, unaenda mkoani na maana ni masafa marefu. Kwa hiyo una uwezo wa kutupa hata labda mapolini.
Mm.
Kwa sababu kuna sehemu za mapoli ambazo hata watu pia wapiti.
Na
Ehe, inakuwa sio mbaya.
ni kweli.
Hawa sasa ambao unakuta mtu anatupa uchochoro wowote ule. Na kuna mwingine unakuta kabisa kasimama halafu anakojoa, unamshuhudia kabisa mwanaume kasimama kabambana ukutani anakojolea ukuta.
Ah, hiyo ipo tena, hiyo ipo na ni kulingana na mazingira ya sehemu jinsi yalivyo, lakini bado kiafya inakuwa sio nzuri kulingana kwamba hayo mazingira ambayo unayachafua kwa namna yote wewe huwezi tena kuyasafisha.
Yaani ushapaona hiyo ni sehemu ya kujistiri, na wakati hali ya kuwa sehemu zipo maalum ambazo zimeandaliwa na zinafanyiwa usafi ambapo ni chooni. Sasa ukishaanza kukojoa kwenye korido au kona au kufanya nini, bado ni uchafuzi wa mazingira ambapo kiafya tena inakuja kutuletea matatizo mbeleni. Kuna UTI. Shaona kuna magonjwa mbalimbali yanatokea kwa ajili ya uchafu wa mazingira kama huo. Na hivyo vinatokeaga sana, tunaona watu wengi sana yani wakijifanya mambo ya namna hiyo, kwamba ni sehemu yote tu anapoona kwamba mazingira yanamruhusu anafanya kitu cha namna hiyo, na kwa haipendezi sana kimazingira. Na hata pia kwa muonekano, mtu akishakuona kama hivyo, kwanza ni kama unajidhalilisha. Mtu akashakuona hata kama sio jinsia yako, kwanza unapata na mshtuko, shaona. Kwa kiafya sio nzuri, kimazingira sio nzuri, na pia hata kibinadamu inaweza kaleta picha mbaya mtu akikuta unajisaidia sehemu ambapo hapana, hapa stahili wala si sahihi.
Sasa
Yani,
ushauri wako kwa watu ambao wenye tabia kama hizo ambazo wanakojoa kwenye machupa, yani hawaangalii sehemu ya kwenda kujistiri, wao wanafanya popote, anakojoa, anamwaga mikojo, anafanya nini, kwa sababu hizo chupa kuna baadhi ya watu ajira zao.
Kweli kabisa.
Unawapa ushauri gani kwa watu kama hao?
Ushauri wangu kwanza wazingatie kitu kimoja. Hiyo kuna ajira za watu ambazo wanaishi kwa kutegemea hizo kazi za kukusanya machupa zile zinazotupwa na kuzikusanya kwa ajili ya kuzipeleka kiwandani tena ili zitengenezwe chupa mpya. Kwa ushauri kwao sasa ni kuacha hizo tabia, kuacha hizo tabia. Bado kwa jamii ambayo tunaishi, mazingira yanaturuhusu, unaweza ukaenda sehemu yoyote na huduma kama hizo unaweza ukaipata hata kwa bure, hata kwa bure unaweza ukaipata kwa ndugu, jamaa au marafiki au jamii yoyote tu inayokuzunguka, ukiomba unaweza ukasaidiwa. Kwa bora hiyo tabia waiache na wafanye ustaarabu wa kuokoa kwanza mazingira, pia kuokoa hiyo kazi ya mtu, na kiafya itatusaidia sana, itatusaidia sana, itatusaidia sana. Ushauri wangu ni kuacha hizo tabia.
Jamani, nadhani mmemsikia Bwana Adolf ametoa ushauri na ameelezea kwa upana sana. Kwa hiyo hii tabia amesema kabisa kwamba anawaomba waache. Nashukuru sana wapenzi watazamaji, na tunamwacha Bwana Adolf naye endelee na majukumu yake, na mimi naendelea na kipindi changu Mtaa kwa Mtaa. Tuendelee na kipindi.
Basi nikushukuru sana na karibu sana.